Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Ndugu mtazamaji wa chaneli hii ya Bin Khamisi Online TV, tukiwa tunaendelea na mwendelezo wa darasa zetu, leo kwa msaada wa Mwenyezi Mungu mtukufu nitakufundisha utukufu wa jina la sita la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kazi zake japo kwa uchache. Ndugu mtazamaji wa chaneli hii ya Bin Khamisi Online TV, jina hili la Mwenyezi Mungu la sita linaitwa Assalamu. Assalamu, hili ndio jina la sita miongoni mwa majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanawachuoni wetu wanasema kwamba kama utalisoma jina hili kwa mgonjwa mwenye matatizo ya aina yoyote mara 160, basi Mwenyezi Mungu kwa huruma yake mgonjwa huyo atapata nafuu, atapona biidhnillahi Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia wanawachuoni wakaendelea kutuambia wakasema kwamba kwa yule ambaye atadumu kulisoma jina hili mara kwa mara, basi Mwenyezi Mungu mtukufu atamuepusha na majanga ya dunia, atamuepusha na mambo yatakayoufedhehesha moyo wake, yatakayoutia unyonge moyo wake, yatakayousononesha moyo wake, pamoja na mabalaa mbalimbali ya hapa duniani. Mtazamaji wa chaneli hii, ni kuombe kama ndio mara yako ya kwanza kuingia katika chaneli hii, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Msomee mgonjwa wako mwenye matatizo ya aina yoyote jina hili la sita la Mwenyezi Mungu mara 160. Unamsomea ya salam, ya salam, ya salam mara 160. Kwa huruma ya Mwenyezi Mungu mtukufu, kwa mujibu wa mafundisho ya wanawachuoni wetu, mgonjwa huyo atapona, atapata nafuu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa huduma mbalimbali, kwa wenye shida mbalimbali, una shida ya maradhi, matatizo ya biashara, mikosi na nuksi, umetelekezwa na mume, nyumba yako hailaliki, matatizo sugu ya uzazi, wenye maradhi ya paralaizi, umepotelewa na ndugu yako katika mazingira ya kutatanisha, basi tuwasiliane kupitia nambari yangu ya simu ambayo ipo ndani ya video hii. Mwenyezi Mungu mtukufu akulipe kila la kheri, akutengenezee majambo yako ya hapa duniani na ya kesho akhera, na wagonjwa Mwenyezi Mungu awaponye kwa huruma yake. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.